J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Tuko na mdau hapa wa Simba Sports Club, tunazungumza soka. Atatoa taswira yake kile ambacho kinachoendelea ndani ya klabu yake Simba Sports Club. Habari bwana?
Bana salama bana, vipi hali bana?
Safi, heri ya sikukuu ya Eid al-Hajj.
Na kwako pia bana.
Bwana, umesikia hapa wachangiaji wengi wameongea kuhusu Simba Sports Club vile ambavyo mwenendo unavyoenda. Wewe una lipi la kuzungumzia na unataka kuanzia wapi?
Mimi nitazungumza machache kwa ufanisi kidogo kwa sababu si ndio mashabiki wa Simba na si ndio tunaumia Simba. Umeona bana? Kwa hiyo mimi kwanza naanza kwa upande wa mfadhili wetu Mohamed Dewji Mo. Yeye kwa sababu tumemsikia kwenye mitandao akizungumza kwamba yuko tayari kuifanya Simba kurudi katika hali yake ya zamani. Mimi nimpongeze katika hilo kwa sababu ndo kile ambacho sisi tunasikilizaji wana Simba wengi tuliokuwa mtaani. Kwa hiyo baada ya kusema kwamba karudi na yuko tayari kuifanya Simba ile ya mwanzo, mimi nampongeza katika hilo na naomba isiwe maneno iwe kweli kaingia mazima. Umeona? Na nikija kwa upande wa mwenyekiti wetu wa Simba Mheshimiwa Mangungu, Simba tumemchagua, tumempa nafasi ya kuwa mwenyekiti awe kama ndio mtetezi wetu sisi. Lakini mimi na imani kwamba yule hayuko, tulichokifanya kimekuwa ndivyo sivyo. Kawa kama ndo adui yetu sisi. Maana mwenyekiti wa Simba Mangungu anatakiwa awe mtetezi sisi wa wanachama tuliokuwa chini zaidi. Sasa yeye kawa ndo adui wa wanachama ambao tuko chini zaidi. Kwa sababu haiwezekani mwanachama ambaye anaipenda Simba, anaitakia maendeleo Simba, kaamua kurudisha mkutano wa amani tu ambapo kapata pesa zote za sheria na serikali kamruhusu, wewe ukauzuia, bado ukuruhusu umeona kuwafungia, ili si haiko sawa. Kwa sababu sio na sports sio uadui. Unafahamu? Hii ni sports sio uadui. Yeye ni kiongozi mkubwa, atakiwa waite kwa kuwaonya vijana, mmefanya sio, mtaka mfanye hivi, piteni njia hii, njia hii, njia hii. Ndio jambo la busara. Lakini ukisema unawafungia na tumeamua tukae tujenge Simba moja, hapa uone kama tunabomoa Simba, tuijenge, baada ya kujenga tunaibomoa. Kwa hiyo bwana Mangungu mimi namuomba kwa sababu yeye ni kiongozi mkubwa. Kiongozi kwa ni jalala, ukubali yote. Kiongozi, ushakuwa kiongozi ni kioo, lazima ukubali yote. Ukubali kukosolewa, ukubali kutukanwa. Yaani kiongozi ambaye anaongoza watu zaidi ya 200 afu wote wako wanamkubali. Lazima uwe na 50 kwa 50. Ukubali kukosolewa kwanza, ukubali kuambiwa hii njia sio, tupite njia hii. Ndio kiongozi mzuri. Kiongozi anapenda uwe mtu wa busara. Sasa kwa kuwa kutupeleka huku, sisi tunakosa imani na yeye sasa. Tunaona kama si mwenzetu, kama ni mamluki au anatumiwa kutuhujumu. Kwa hiyo hali ya machafuko ambayo tuko nayo sisi ndani, yeye anafurahia. Kwa hiyo bwana, mimi namshauri aachane na hasira au na ghadhabu. Yeye ni kiongozi. Wale vijana ambao kawafungia, mimi naomba wafungulie, tuendelee kujenga Simba yetu moja. Tunataka tujenge Simba yetu moja yenye nguvu moja. Mimi ya kwangu ndio hayo.
Vipi kwa upande wa mwekezaji, wajumbe wake ambao amewateua?
Unajua yule kama mwekezaji ana mambo mengi yani. Alafu na imani kwamba kile kitu anachokifanya lazima akitafakari kwa kina ili aweze kufanya maamuzi. Mimi kwa upande wangu, mimi kama mimi naona kwa sababu yeye ndo mtu wa mwisho. Kwa hiyo hata wewe kikuweka pale, ndio maana unafuata maelekezo yake yeye, kama yeye si mtu wa mwisho. Kwa hiyo yuko sahihi. Mimi sioni kama kakosea, yuko sahihi kabisa kwamba anataka unataka kufanya nao kazi. Hii mtule liko kubwa, mko wengi, lakini unachagua mnani kufanya naye kazi ambayo mnaendana naye ili kazi iwe nyepesi kwa upande wako. Kwa hiyo akachagua kama watu wale ndio yeye anaendana nao na kazi itakuwa nyepesi ya kujenga Simba moja. Mimi nampongeza mwekezaji wetu na naomba aendelee kutufanyia mambo mema tuweze kufurahi sisi. Sisi letu ni furaha tu Simba, si kinginevyo, ni furaha tu.
Kuna wachangiaji hapa wanasema mwekezaji achofanya kama ametoka Dula ameingia Abdalla.
Sasa hii ni mtazamo na huwezi kuridhisha watu wote. Huu ni mtazamo, kila mtu ana mtazamo wake na mapokeo yake. Zoe alipokea ndo kaona hivyo, lakini mimi siwezi kuona hivyo. Kama huyu Dula, huyu Abdalla ni si kweli yani. Kwa maono yake yeye anaweza kuona, mimi naona sio kweli. Naona kuna kitu akifanya na kama kina mantiki kwa Simba, lakini yani mimi sina doubt na hiyo.
Kuna Nawaambiaje wana Simba cha mwisho hapa, tunaelekea katika usajili na Simba itaanza kutangaza wale wachezaji ambao watawaacha, itatangaza wachezaji ambao watakuja kwa ajili ya msimu ambao unaoanza kuihudumia Simba kwa ajili ya kufikia malengo ambayo amejiwekea zaidi.
Mimi kwa napenda kuwashauri wanachama wenzangu na wapenzi wenzangu wa Simba Sports, tuwe wapole, tutulie, kwa sababu tajiri ameamua kuja kuwekeza na kutufanya tuwe na furaha. Tutulie, tuangalie nini kinakuja mbele yetu. Tukipokee kwa mikono miwili, tumsupport tajiri, tusupport Simba yetu, kwa sababu sisi ndio tunaweza kuifanya Simba ifike tunapotaka sisi. Sasa kwa huu muda mdogo ambao tuko nao wa usajili, tuvumilie, na imani kabisa Mungu atatuletea mambo makubwa kabisa ambayo atakatupelekea Simba yetu irudi kule ilikotoka na izidi kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo wanachama wa Simba na waomba kwa pamoja tumuunge mkono tajiri, tumsupport tajiri ili aweze kutuletea vitu ambavyo sisi tunavihitaji katika mioyo yetu. Sisi shida yetu kubwa ni furaha, si kinginevyo, ni furaha na kuona Simba yetu inaelekea sehemu ambayo iko yenye furaha, kutupa furaha kila siku.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.